Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Of course ni zaidi ya miaka 10 toka ambapo alifariki dunia mwigizaji Stephen Charles Kanumba, ambaye alikuwa ni maarufu kutokana na uhodari wake kwenye kuigiza, lakini na kwenye kuthubutu kutoka hadi nje ya mipaka kwa kuonesha umahiri wa kushirikisha waigizaji wengine wakubwa kutoka mataifa mbalimbali na kuitangaza Tanzania haswa kwenye upande wa filamu. Leo hii MultiChoice Tanzania DStv wameamua kuja na Kanumba Festival, ambayo hii itakuwa ikihusisha mambo mbalimbali, lakini mojawapo ni kusherehekea maisha ya Kanumba. Mambo mengine ambayo yatafanyika kwenye hii Kanumba Festival, anayo Baraka Shelukindo ambaye yeye anatokea DStv Tanzania, na huyu hapa akitueleza zaidi.
Leo tutaka tuzungumze na nyie kuhusu kitu ambacho kinatokea ndani ya DStv kwa kutambulika kama Kanumba Festival. Nafikiri wote mnamfahamu Kanumba. Stephen Charles Kanumba, actor, director, producer. Ni Mtanzania mwenzetu ambaye alifariki mwaka 2012 akiwa na umri wa miaka 28 tu. Sasa kwa wale ambao mlikuwepo kipindi kile au kipindi cha nyuma, mnafahamu mchango wa Stephen Kanumba kwenye industry ya Bongo Movie. Kanumba alikuwa kijana, lakini alikuwa ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa na uthubutu mkubwa sana kwenye film industry. Kanumba alikuwa ni mtu wa kwanza naweza kusema ambaye aliweza kufanya collaboration na wasanii wengine wakubwa wa tasnia ya filamu Afrika. Utakumbuka Kanumba alikuwa ni mtu wa kwanza kupartner na the Giants wa Nigeria kule, Nollywood. Kwa kiasi kikubwa akasaidia kuchochea mwamko na maendeleo ya tasnia ya filamu. Mimi binafsi huwa sioni aibu kusema kwamba yeye ndio alipioneer Bongo Movie industry na kuiwezesha kufika pale au hapa ambapo ipo sasa. Na kuna watu ambao kuna wakati wameshadiriki kusema kwamba baada ya Kanumba kufariki basi na Bongo Movie nayo ikawa imekufa. Of course hii ni debate ambayo of course tunaweza kuongea maneno mengi, mambo mengi yameendelea baadaye na tumeona mafanikio ambayo yametokea, lakini chimbuko la mafanikio ya Bongo Movie kwa kiasi kikubwa au tasnia ya filamu ina mchango mkubwa sana ambao unatoka kwa Kanumba. Sasa basi, 2012 Kanumba ndo alifariki, ni zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo Maisha Magic Movies kupitia channel ya Maisha Magic Movies ambayo ni namba 141, tukaona kwa nini tusiwe na Kanumba Festival. Kanumba Festival ikiwa na sababu kubwa kwanza ya kucelebrate his life. Kijana huyu kama alivyosema miaka 28 alikuwa tayari ameshafanya mambo makubwa sana mpaka umauti unapomfika. Alikuwa amesha, kipaji chake sio tu kwake binafsi, kilikuwa kina mchango mkubwa sana ya kuwaingiza watu wengine kwenye tasnia ya filamu. Hakuna mtu ambaye afahamu kina Wema Sepetu, by then Miss Tanzania, waliingia kwenye filamu kwa sababu ya nguvu ya Kanumba. Kina Irene Uwoya, kina Auntie Ezekiel, kina Blandina, kina Elizabeth Michael. Almost ukitaja majina yote ambayo eventually yalikuwa makubwa yalipita kwenye mikono ya Kanumba. Kitu tunajua kina Ray, kina Hemedi, kina JB, wote walifanya kazi na Kanumba kwa ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo Kanumba alikuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo Maisha Magic Movies ikaona Kanumba Festival ni muhimu kusherekea his life, his achievements, Lakini na legacy ambayo alikuwa ambayo ameiweka, ameiacha. Kanumba huyu kwa upande wa sisi wa MultiChoice kupitia DStv tunamkumbuka pia mwaka 2009 kwenye ile Big Brother Revolution. Kama Starmate alikuwa mmoja wa watu wanne Afrika, wale stars ambao walipewa masaa 24 ya kuingia ndani ya Big Brother. Na kuingia tu ndani mle tayari jina la Tanzania limetangazwa, Afrika nzima ilimuona. And he was a funny guy. Kanumba alikuwa na vichekesho, ukiangalia kwenye movie zake, he could act dumb, he could act as a comedian, as a serious guy. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. So haya yote haya ndio yamesababisha kwamba miaka 10 baadaye, kuanzia tarehe 8 ya mwezi huu, Maisha Magic Movies inaonyesha filamu 45, 45 za Kanumba almost every day. Na zitakuwa zina marudio siku za Jumapili na zitakwenda zikionyeshwa mpaka siku ya tarehe 31 ya mwezi huu. Sasa tulifikiri hili jambo sio tu la kulisema kiurahisi rahisi kwamba tunaonesha filamu ya Kanumba sijui inaitwa Crazy Love Part 1 Part 2 au Shock Part 1 Part 2 au Dar to Lagos the very famous, kwa kuzitangaza tu kwa kawaida. Tunaona lazima tuwaite waandishi wa habari ili kwanza muifikishe habari hii kwa uzito mkubwa. Wale watu ambao hawajaona, unajua unaweza kukuta mtu alikuwa na miaka let's say 10 by the time Kanumba anafariki. 10 years later huyu mtu ana miaka 20, kwa hiyo hajui chochote. Wakati ule alikuwa mdogo. Leo hii wakiona, kwanza zingatia kwamba ni filamu 45. Lakini wakiona mambo ambayo aliyafanya huyu bwana 10 years ago, heshima yake, legacy yake, mchango wake ataupata na utatambulika kwa vile ambavyo inastahili. Kwa sababu ya kuwaita leo ilikuwa ni hii, to celebrate maisha ya Kanumba, to appreciate his achievement, lakini pia tuheshimu na kuitukuza ile legacy ambayo aliiacha. Hivyo basi utafanikiwa kuona filamu mbalimbali ambazo zipo humu ndani. Nimesema kuna Uncle JJ, kuna Point of No Return, kuna Sikitiko Langu, kuna Love and Power, kuna Johari, kuna Wema, kuna Stolen Wheel, kuna She's My Sister, kuna Fake Smile. Hizi ni baadhi ya hizi filamu 45 ambazo zote zitawajia kwenye Maisha Magic Movies channel number 141. Kama nilivyosema, zimeanza toka tarehe 8 na zitakwenda mpaka tarehe 31.